Siku moja baada ya mkoa wa Dodoma kusaini mkataba wa makubaliano na shirika la dini ya Kikristo la The Church of Jesus Christ of Latter Day Saint na kutunza miche ya matunda 74,000 iliyotolewa na shirika hilo, wananchi jijini Dodoma wamekuwa na maoni tofauti juu ya zoezi hilo. Tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Wakizungumza na Taswira ya Habari, baadhi ya wananchi wamelipongeza shirika hilo kwa kutoa msaada huo, huku wakishauri nini kifanyike kuitunza miche hiyo ambayo inakwenda kugawiwa kwa kila halmashauri katika mkoa wa Dodoma ili kuwasaidia wananchi kama chakula na kiuchumi.
Najua hii miche watakapoipokea kikubwa ni kuweza tu kuweza kuisimamia na kuisimamia na kuweza kuisimamia ili baadaye ije iweze kutoa matunda na nini, na ili baadaye watu waweze kufaidika nayo. Kwa sababu najua watakavyoilea na kuitunza itakuwa ni maendelezo kwa baadaye, pia watu watafaidika nayo, watapata matunda na vitu kama hivyo. Kwa hata kizazi kijacho na nini kitaendelea kufaidika nayo endapo wakisimamia na kuitunza vizuri.
Kikubwa serikali inachotakiwa kufanya isimamie kwamba watu wafanye vizuri kwa ajili ya mazingira, yani ifanye ukamilisho, yani kwamba idhibitishe kwamba watu kama wapande hiyo miti kwa sababu ya inasaidia vitu mbalimbali. Kwa matunda ni afya na yani matunda ni virutubisho vizuri sana kwenye mwili wa mwanadamu, yani vinahusika sana. Kwa hiyo baadaye hivi wakishapanda hiyo miti, nadhani baadaye kutakuwa na faida kubwa sana kwa vizazi vijavyo, kwamba kutakuwa na hivyo tu watoto wetu watakuwa na afya bora. Pia sisi hapa wenyewe tukizingatia tutaifanyia kazi.
Akisaini mkataba huo jana kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma Dr. Fatuma Mganga amesema miche hiyo inakwenda kuwa msaada kwa wakazi wa Dodoma.
Kwa mfano tu kama matunda, kwa mfano ya miembe, tutakuwa na miembe pale. Tuna mwembe mmoja unazaa maembe mangapi? Sasa tukawa na miembe hata 20,000, Na miembe hii na matunda mengine haya yanakwenda kupandwa katika taasisi zetu, mashuleni, katika zahanati zetu, vituo vyetu vya afya na mahospitali, lakini pamoja na maofisi. Lakini si hivyo tu, pamoja na nyumba moja moja katika vijiji vyetu. Sasa kwa kupitia hii miche, yawezekana katika ngazi ya kaya wakapata matunda ya kutosha, katika ngazi ya shule watoto wakapata matunda ya kutosha, yakawasaidia kwenye swala la lishe, lakini vile vile yakawasaidia kupata chakula wakiwepo shuleni. Manake tunda pia ni chakula.
Dodoma ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na hali ya ukame, ambapo serikali, wadau na watu mbalimbali wamekuwa wakiandaa mikakati mbalimbali pamoja na mkakati wa taifa wa kupanda miti ikiwemo miti ya matunda ili kuikijanisha. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.